Dada wa kwangu.
Amen.
Hiki ndo kipenzi changu, lazima aje mpaka aziwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana, na furahi kuwa naye, ananipenda nampenda.
Amen. Amina. Amen.
Huyu ndo Mungu aliyenipa.
Amina.
Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
Amen.
Tulikuwa Moshi, nimekaa kule miaka kama 2, nilikuwa naenda mitatu. Baadaye nikaanza kutafuta tafuta muda mrefu, nikaangukia hapa.
Amen. Amen.
Na siku ya engagement tarehe 9 mwezi wa 3 ndipo nikapangiwa kazi serikalini, akaja nayo mama.
Amina.
Kwa hiyo nimepangiwa kazi, niko Bukoba, na wakati tunajiandaa na harusi, msiba ulitokea kwao, kwa harusi ikapelekwa mbele.
Mm. Mm.
Sasa likizo yangu ikawa imeisha, nikaomba kidogo ili tu nifunge ndoa nirudi Bukoba. Kwa ndio maana sijapata muda mrefu wa kupumzika, lakini nikasema out ya kwanza kabla hatujamaliza honeymoon nije Mwanza.
Amen. Amen.
Kwa hiyo nashukuru ndugu Joram ametupokea jana usiku, tumeandaliwa mazingira mazuri, tumepumzika pale, na nilikuwa nimeshasahau kidogo mazingira, lakini kumbe nikitoka tu hotelini nikigeuka hivi niko Makoroboi, nikafurahi sana.
Mm. Amen. Amen.
Tumezunguka huko ziwani, naona hatujamaliza, inabidi na kesho tushinde.
Amen.
Kama tutapata gari ya jioni, labda tutaondoka jioni kesho tuende Bukoba.
Amen.
Tukikosa gari ya jioni, tunatwanga, tunaondoka Jumamosi. Bwana Yesu Kristo awabariki sana.
Amen. Amen.
Tutakuwa majirani zetu, tuko Bukoba hapa, tutakuwa tunawatembelea.
Amen.
Karibuni Bukoba. Bwana Yesu Kristo awabariki.
Amen. Amen.
Mungu awabariki. Nawapenda.
Nuru Petro Cherehani.
Amen.
Tuko live. Wageni wetu karibuni.
Mm.
Karibuni sana.
Mama.
Tuko na Kyaruzi TV kama kawaida yetu. Hapa ni Kawekamo.
Tunapenda sana.
Tumetembea na wageni, hatuna budi kuwatambulisha.
Sasa
Na kwa sababu sisi ni watu wa wageni, leo tuna wageni ambao tunakutambulisha.
Tunapenda hii.
Ni ndugu yetu, ndugu Cherehani alikuwepo hapa siku za awali, lakini leo amekuja na ua lake. Tunamkaribisha sana. Kama mnavyoona, huyu ni ndugu Cherehani almaarufu. Sasa jina lake la kwanza nilitaja mwenyewe, yuko anaitwa Petro.
Anaitwa Petro. Petro Cherehani.
Mtu aliyekabidhiwa kusanyiko.
Kabisa.
Mtu wa maana kabisa huyu.
Ni Msukuma kumbe. Petro Cherehani.
Petro Cherehani akiwa na ua lake, mrembo wake.
Ni Msukuma.
Yeye mwenyewe amesema kwamba mtu ambaye akilala anamuota, japokuwa yuko naye hapa hapo lakini bado anamuota.
Mbisa huyu.
Sasa na sisi tunamkaribisha, anaitwa kwa sasa hivi wewe ni Mrs. Cherehani, Mrs. Petro. Mrs. Petro, karibu sana. Hapa ni kusanyiko la Kawekamo. Unapoona hapo kuna mashemasi, pia tupo na mchungaji. Tupo na mama mchungaji hapa. Huyo ndo mke wa ndugu Jacob, mke wa mchungaji wetu, ua la mzee Jacob.
Msingizi wake.
Msingizi wa sasa majina msiongeze. Hapo unaona ni dada yetu mpendwa, ni mke wa shemasi. Kwa kweli pia ni nesi. Siku ikionekana mambo yamekuwa mazito huko Bukoba, unaweza kuhamia hapa karibu. Kupata huduma mbalimbali za kujifungua na kadhalika. Tunakukaribisha sana. Na anakaa hapa chini tu, hakai mbali. Ni hapa chini tu, ukirusha jiwe linafika.
Karibu sana.
Kama una nguvu lakini. Tupo na vijana, kuna kijana hapa huyu ni mzamini anaitwa Isaya, ni mzamini.
Lakini pia ni mwenyekiti wa vijana.
Yeye ni mwenyekiti wa vijana, lakini pia ni mwimbishaji, song leader.
Leader.
Yeye ndo anaungurumisha mambo ya nyimbo humu ndani na kila kitu anasimamia. Mimi mwenyewe ni Ibrahim ni shemasi, lakini pia ni MC.
Sawa.
Hiyo MC, lakini pia ni mhudumu. Lakini pia ni afisa usafirishaji.
Sawa.
Lakini pia nina familia na mke anayemkubali sana kuliko wanawake wote Afrika na Mashariki na Magharibi, na ana watoto duniani, anasikia kufika Zambia.
Sawa. Na duniani kote.
Lakini pia hapa tuna mwalimu wa vijana.
Huyu ni mtu wa maana kabisa, na kama unavyomuona leo kazi yake ni moja, ni kufuta tumbo tu. Kwa sababu nguo aliyovaa inampa huo wadhifa. Sisi tukiona hivi tumezoea kuona watu wa kampeni, lakini leo ndugu mwenye maoni makubwa sana. Ndio tunamtegemea aje anunue huu mtaa.
Amina.
Anaitwa ndugu Jolo.
Amina.
Na huyu ni mchungaji wetu, kwa kweli tunampenda kwa moyo mmoja. Yaani ikitokea ugali na yeye tunamchagua yeye. Lakini huyu pia ni ndugu, ni anaitwa Master, afisa usafirishaji. Na huyu
Anaitwa ndugu nani huyu?
ni ndugu anaitwa Ibra. Ni wa jina? Ni wa jina, ni Ibra kweli huyu?
Anaitwa Mesha huyo.
Hapo sawa.
Mesha, Ibra ameshakuwa mkubwa.
Hapo nimekataa. Huyu ni Mesha, ni mtoto wa Shemasi na pia mamake ni huyu tunamta kaa hivi kameramani ili wamuone.
Na Dar es Salaam. Tambulisha sana. Mchungaji wangu ni huyu.
Anaitwa ndugu Eno.
Wote anapokanyaga. Tena niko naye kwenye simu huyo hapo.
Anaitwa ndugu Eno, tunaomba ndugu tusaidie.
Huku nafungisha ndoa.
Siku moja utaongozana naye huyu, ukirudi Babati utaenda naye.
Sawa.
Aende Babati naye akasali huko hata angalau kwa mara moja au mara mbili. Inaweza ikasaidia.
Alafu aje kumkamwana.
Sasa mimi nimeona nizunguruke mbuyu.
Utamaliza sasa mbuyu mpana.
Akaepo hata siku mbili.
Akaepo hata siku mbili.
Naweza kaona.
Ndugu ameona mchungaji kwa sababu ana maono makubwa.
Au anipe link. Au anipe link. Utanipa link.
Hapana linki. Huyu ndio anatakiwa uende naye. Nauli usijali, sisi tutakupa.
Atalipia. Atalipia utalipia.
Tutalipia sisi. Uende Babati. Si inawezekana ndugu?
Inaweza
Shamaliza.
Sasa au basi inawezekana wewe kaa hauna ratiba kurudi kule, tuambie anaweza akafikia kwa nani?
Yaani hata hamna shida.
Tupe link.
Haina shida. Nadhani utambulisho ni kama huo. Karibuni sana wageni wetu, maharusi wetu. Nyinyi bado ni maharusi kwa sababu mpaka mkabidhi kwa maharusi wengine. Sasa sisi mtawakabidhia mkiwa wapi? Kama ni huko huko Bukoba sawa, kama mkiamua siku mje mtutembelee tena hapa, sisi Kawekamo tupo na hapa kila mtu nayemuona hapa ana kwake. Kwa hiyo nikisema tu sasa uje ukae uzunguruke kwa sisi wote, unaweza kugharimu mwaka mzima ukatembea kwa mmoja mmoja.
Sawa.
Sababu hapa kwa asilimia kubwa wote tuna miji. Ni huyu tu bwana ambaye nitaka uende naye Babati.
Nitaongea naye vizuri.
Na Mesha.
Na hata kama ana nyumba, hata kama ana nyumba, nyumba yake si halali. Anatakiwa akatafute mtu akakae. Ni kwa vyovyote vile anatakiwa akae kwa mtu, asikae peke yake.
Kwa sababu ni dhambi.
Ni dhambi.
Ongea naye vizuri.
Unaelewa? Ndio niko namuelekeza. Ndugu hapa, huyu ndugu ni ana mke, ana watoto. Kwa hiyo hapa wote tuliobaki hapo wote tuna watu.
Hapo ni ndugu peke yake ambaye siishi Tanzania. Naishi Msumbiji.
Sawa.
Natoka huko Msumbiji.
Msumbiji ya wapi?
Karibu Msumbiji.
Mbili ya mwanzo.
Msumbiji ni hapo tu nyuma ndugu, usihangaike sana. Hata Tabora tuna sehemu inaitwa Ujerumani. Lakini ni Tabora. Ukienda unakutana na Wanyamwezi. Mimi nimemaliza.
Wamaliza MC.
Subiri tu malipo.
Okay. Unaweza kupata
Mbona inaonekana kama ndo nimelipwa hivi.
Basi Mungu awabariki sana.
Amina.
Mimi bila kumchelewesha mama yetu, tumruhusu aende. Karibu sana ndugu Cherehani.
Asante sana.
Tumefurahi sana kukuona na kuona uwepo wako.
Amina.
Lakini pia tunashukuru kwamba umetuheshimu na ukaona kwamba Mwanza ni nyumbani.
Amina. Yeah.
Yaani hapa ni nyumbani. Mahali ambapo ulilelewa katika mambo ya kiroho na ukaona ndipo mahali pekee unaweza kutambulisha mke wako. Kwa sisi tunaona kuwa ni heshima kubwa uliotufanyia. Pengine ungetusahau kwa kuwa uliondoka muda mrefu, lakini hukutusahau.
Amina.
Na pengine humu katikati tulipotezana kwa sababu ya mawasiliano.
Yeah.
Kama jinsi tulivyokutana kule Bukoba,
Mm.
tukapeana namba kwa upya.
Yes.
Mimi mwenyewe nilikuwa nishapoteza namba yako ya simu.
Mm.
Mambo mengine yote yangeendelea tusingeweza kujua.
Kweli.
Kwa hiyo ile siku tulipokutana Bukoba imekuwa ni siku ya baraka sana.
Amina.
Na nimefurahi kwamba umemleta dada yetu Nuru.
Mm.
Karibu Nuru.
Hapa ndio kanisa la nyumbani. Wakati ndugu Cherehani anakuja Mwanza akiwa ni kijana, anakuja kusoma chuo, tulimpokea hapa na tukamlea katika mambo ya kiroho. Miaka mitatu yote aliyosoma alikuwa ni kijana mwaminifu, kijana mwaminifu ambaye tulimwamini, na yeye pia aliacha historia nzuri. Kitu kikubwa ambacho nilikipenda kwake ni kwamba alihudhuria vipindi vyote vya ibada.
Unacheka mwenyewe.
Umeona? Nakwambia Nuru, alikuwa ni mhudhuriaji wa vipindi vya ibada karibu vyote na akiwa anasoma chuo. Na sifa nyingine, alikuwa anahudhuria vipindi vya vijana hata kama yani kwa namna na alipokuwa anatokea kulikuwa kama kilomita 40, lakini alikuwa anaweza kuwahi kipindi cha vijana hata kuwa wa kwanza kufika. Na akiwa pamoja na rafiki yake walikuwa naye, alikuwa anaitwa ndugu nani? Ndugu Daudi. Na hakuishia tu hapo, amefanya huduma za uimbishaji, ana kipawa cha kuimba hapa kanisani. Kwa hiyo umepata kitu chema. Apataye mume apata kitu chema.
Sio mke.
Umepata kitu. Sio mke tu, inaenda kote kote.
Hata mwanaume sio kitu. Mwanaume sio kitu. Mwanaume ni mtu.
Ni mtu.
Ila mwanamke ndio kitu.
Amepata mtu mwema. Basi umepata mtu mwema.
Acha basi.
Alafu na wewe umepata kitu. Umepata kitu chema. Okay. Kwa hiyo mbarikiwe sana, muwe na maisha mazuri.
Amina.
Amina. Na kwa kuwa leo ndio siku ambayo mmekuja hapa kutusalimia na kutuaga, vijana hawakuwa na maandalizi ya kutosha kwa juu ya harusi yenu, kwa sababu hawakuwa na taarifa zenu kwa muda mrefu, ili kwamba tuweze kufanya chochote.
Mm.
Mwenyekiti wa vijana kwamba sasa tusiishie kwenye soda tu.
Mm.
Angalau kwa kuwa ni siku alafu tumeingia kwenye ofisi ya mchungaji ambayo hatuwezi kuingia huko tukatoka tu mikono mitupu. Tukasema angalau tuwashike mkono.
Amina.
Tuwashike mkono. Nishike huko. Nishike huko.
Unajua hiyo yote ni bahasha.
Mungu akubariki sana mwenyekiti kunisupport. Barikiwe sana. Sasa naomba nikukabidhi mwenyekiti kiasi cha pesa tulichokuwa nacho.
Yes. Mungu akubariki sana. Hiyo ni 50.
Amina.
Barikiwe sana.
Shukuru sana.
Barikiwe sana.
Tulitamani tufanye vitu vikubwa, lakini mtusamehe kwamba yani tumeishia hapo.
Amina, tunashukuru.
Kama ulivyong'aa leo, uendelee kung'aa hivyo hivyo maisha yote, hakuna uzee.
Amina.
Nuru yake kaangaze chumbani.
Lakini hujamkaribisha vizuri Nuru. Ngoja mimi nimkaribishe.
Nuru?
Nuru, karibu kwenye kusanyiko la Nuru.
Nuru. Nuru ya jioni.
Maana sisi ni kanisa letu ni Nuru.
Nuru ya jioni.
Na wewe unaitwa Nuru. Kwa hiyo Nuru, karibu katika Nuru.
Karibu.
Amina.
Tunaamini kwamba huko mtakapokwenda mtatufikishia salamu.
Amina.
Wasalimini wote.
Amina.
Kumbukeni ndugu wa Imamu, Mchungaji Antipas
Imamu.